Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Ustadhi Mohamed Idi Uledi ambaye kasimama mbele yenu hapa na akasema kwa nini leo tuko hapa awali Igombe. Lakini pia Mheshimiwa katibu wetu wa wilaya Ustadhi Sadiki Mchola, Shekhe Yusuf Mrisho mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya na mratibu wa elimu mkoa na katibu wa kata Kirumba Ustadhi Abdi Musa, viongozi wangu wote wa kata, viongozi wote wa msikiti, JUAKITA, umoja wa vijana, Waislamu wote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama kwa hakika Waislamu, hutuba iliyosomwa leo ni hutuba ambayo ina mazingatio makubwa sana, kila moja aichukue na aifanyie kazi. Tuko tayari inshallah? Huyu ni Nabiyullahi Yunus alayhi salam, nabii wa Mungu ambaye ana uwezo kumwambia Mungu fanya chochote na kikafanyika. Lakini hebu vuta hisia kwamba ni madhila ya namna gani aloyapata kwa sababu ya kulingania kalima ya la ilaha illa Allah. Halafu wewe kiumbe dhalili, kiumbe dhaifu, usiokuwa na mbele na nyuma, ati usalimike, uishi salama wasalimini, usikwapuliwe mawe katu abadan. Labda kama unalingania njia ya shaitani, fa ahlan wa sahlan, hakuna wa kukuudhi, hakuna wa kukubughudhi. Lakini kama lengo lako ni kulingania neno la Mwenyezi Mungu, kuwalingania watu katika tauhidi, basi lazima ukubaliane. Hiyo ndo sunna ya manabii, ndo sunna ya watu wema waliotangulia. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Lakini pia hata viongozi tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awape ithibati katika yale wanayoyapitia. Ndugu zangu katika imani, Imamu Ghazali anasema almuslimuna yanqasimu ila thalathati aqsami, Waislamu tumegawanyika katika makundi matatu. Yaani tukisema Waislamu maanake ndio sisi tuko msikitini. Halafu ukitoka katika Uislamu kasivika ngine kanaongezeka kamuumini. Sasa yawezekana huko msikitini lakini si muumini, ukabaki kwa Muislamu. Anasema Imamu Ghazali ya kwamba Waislamu tumegawika katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza, kuna Muislamu anaitwa Salimun, yani Muislamu ambaye kwamba kasalimika. Na kuna Muislamu aina ya pili anaitwa Rabihun, Muislamu mwenye kutaka faida usiku na mchana. Na kuna Muislamu huitwa Khasirun, alopata hasara. Sasa nisikilize uzuri, nikiwazungumze watu hawa watatu kwa ufupi kabisa, halafu twende katika malengo. Siku ya leo ikiwa ni siku ya kuendea kilele cha maadhimisho ya BAKWATA Day, tukianza leo katika Masjid Awali Igombe hapa, lazima tutakuwa na dua maalum, mjue hivyo Waislamu. Na dua hii maalum kwanza iwafikie wazee wetu, mashehe zetu waliotangulia, waliokuwa wakilitumikia baraza kwa hali na mali, lakini pia hata ndugu zetu katika jamii yetu yote inayotuzunguka. Lakini dua ya pili itakuwa kwa nia ya kuwaombea Waislamu wote wa maeneo haya ya Bugogwa na nje ya maeneo ya Bugogwa, kwa jinsi namna ambavyo wanavyoshiriki katika maendeleo ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalieni kuwa na moyo huo huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalieni kuwa na subira.
Mtu wa kwanza anaitwa Salimun. Salimu ni Muislamu wa namna gani? Salimu ni Muislamu ambaye kwamba yeye katika maisha yake kuingia kwake msikitini, anaingia pale anaposikia qad qamati salatu, qad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ndo utamuona anafunga duka, anafunga kibanda chake, anakimbilia swala. Swala imamu akishasema tu assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, akimalizia ile salamu ya pili kushoto kule, anaangalia na viatu vyangu nimeweka wapi, kisha anachukua viatu vyake, yule kashafika barabarani. Huyu anaitwa Muislamu salimun. Yeye anasema mimi natekeleza amri za Mungu tu, mambo sijui ya kusikiliza wadhi, sijui masala ya kuleta istighfari, kuleta tahalili, tasbihi, takbira, upuuzi tu, sina haja na mambo kama hayo. Huyu anaitwa salimun, lakini huyu hayuko sawa sawa vizuri, anapaswa pia kujitathmini. Maanake sisi sote tulioswali hapa, yawezekana Muislamu ama muumini aloswali 100% mwanzo mpaka mwisho bila kutoka katika swala, labda moja ama hakuna kabisa. Wako ambao alipoingia katika swala akajua, ule mtego wangu ulichanika pale, sasa ngoja ninunue uzi na kishoneo, naenda kushona. Baada ya kushona naingiza mtumbwi wangu ziwani. Baada ya kuingiza, nimeingia leo na takarabai yangu, nimevua sangara watano na waleta sangara wangu mwaloni, nimeuza, nimepata 30,000. Anamaliza kuupata 30,000, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Wengi tuko hivi, si mimi wala wewe. Sasa kwa hali hiyo tuna ulazima wa hali ya juu sana, baada ya kutoa salamu ukaye utulie, umlilie Mola wako, ya Allah, mimi na mapungufu nisamehe, astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar. Kisha uombe dua, tena dua ya pamoja ndo yenye fadhila zaidi kushinda dua zote. Yawezekana mimi kwa mapungufu yangu dua yangu haipandi, lakini kwa sababu ya wewe mmoja tu ulioko hapa, ikawa ni sababu ya dua zetu zote kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tuwe na desturi na mwenendo kama huo. Huo ndo ulikuwa mwenendo wa masahaba. Mtu wa pili anaitwa rabihun, mwenye kutaka faida. Huyu ni Muislamu wa namna gani? Ni Muislamu ambaye wakati mwingi adhana inapotolewa, yeye tayari hukutwa na adhana, kashafika msikitini, anaisubiria swala. Ama hata kama atachelewa, basi baada ya adhana kumalizika tayari utamuona akashafunga ofisi zake, kashaweka mitumbu yake vizuri, anaanza kujongea kwenda msikitini. Na akifika msikitini atashika udhu. Baada ya kushika udhu, anaingia msikitini, anaswali rakaa zake 4 qabliyatu dhuhuri, ama ataanza na tahiyatul masjidi, kisha aswali qablia sunna rakaa 4, kisha akae aendelee kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Siku kama ya leo ya Aljumaa akaanza kusoma Suratul Kahfi, Suratul Sajda, ya ayyuhal muzammilu, na kuendelea akitaka kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale imamu anapotoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hukaa kinyonge kidhalili, akimwelekea Mola wake, akimwambia Allah, nisamehe Mola wangu. Maana yake ndio anasema astaghfirullah, astaghfirullah, maana yake nisamehe e Mola wangu, nisamehe e Mola wangu. Ndio ibada huwa zinafanywa hivyo. Ukishatoa salamu tu usitafute viatu, kwanza mwambie Mungu astaghfirullah mara ngapi? Halafu ukimaliza Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam, unamaliza hiyo unasema Allahu la ilaha illa huwal hayyul mpaka mwisho. Ukimaliza subhanallah mara 33, ukimaliza alhamdulillah mara ngapi? Unamaliza Allahu akbar. Wazee hao wanajua sana kushinda vijana mnaojifanya ujanja wajanja, kumbe ujanja kubeti tu. Mwache kubeti vijana, tuwafuate wazee wetu hawa. Wanapowahi msikitini, maanake wao washajiweka katika kundi la watu wanaoitwa rabiun, wenye kutaka faida.
Salamu haitolewi ukamkuta mzee ndo wa kwanza kuondoka, na ikibahatika ukimwona mzee wa hivyo, jua mzee mzima hovyo. Leo ni wengi ni vijana, na wakati mwingine wamevaa majezi ya kubeti na SportPesa. Ni haramu kuvaa jezi ya namna hiyo. Uharamu wake ni kwa sababu ina bango la haramu, bango linalohamasisha watu kwenda kumwasi Allah. Waislamu, kucheza kamari ni halali haramu? Mbona hamsemi kucheza kamari ni halali haramu? Swali langu kwenu, kutangaza mabango na kuwahamasisha watu kupitia matisheti yenu hayo kwamba wakabeti halali haramu. Sasa kwa nini wewe unavaa libango la M-Pesa na M-Beti, SportPesa, afu unasimama mbele ya Mungu na spoti lako? Allahu Akbar. Hivi Mungu hii swala anakubali kweli? Mwache vijana hiyo tabia. Kupenda michezo si sababu ya kuvaa mabango ya haramu. Nikuulizeni jambo dogo tu. Hivi kule Zanzibar SportPesa, M-Beti, Tusker Ladha huwa hawapendi kudhamini michezo kule? Wanapenda, isipokuwa wale ni Waislamu wanaojitambua, wakasema kwamba bango, yani mdhamini yoyote anayekuja kudhamini michezo Zanzibar, hatuwezi kukubali akawa ni mwenye kuja kutangaza mabango ya haramu na kuwahamasisha watu kwenye haramu. Sisi bara tukasema sawa sawa, acha tuyavae mpaka msikitini. Mwache hiyo tabia vijana wenzangu. Ukipenda Simba yako penda, ukipenda Yanga yako penda, lakini lile bango la Mbeti maana yake jamani, Waislamu mkabeti. Muislamu akatoka msikitini akaenda kubeti, zile dhambi na wewe unazipata. Na msimu huu wa kombe la dunia vijana kazi yao kubwa ni kubeti, ndivyo sivyo? Wote waliobeti Mwenyezi Mungu anawalani, ni haramu. Allah anasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Kunywa pombe haramu, kamari haramu, kupiga ramli haramu, kuabudia masanamu haramu. Jiepusheni na matendo haya, ni uchafu. Leo unapovaa mavazi kama hayo, maanake unawahamasisha watu. Sasa Muislamu wa kweli na muumini ni yule ambaye kwamba yeye hutaka manufaa usiku na mchana. Akiona watu wamekaa wanamtaja Allah, na yeye lazima aende ajipendekeze, akae na wenzao wamtaje Allah pamoja. Kukiwa kuna jambo la kheri, na yeye lazima atashiriki. Kama hivi leo kuna jambo la kijamii hapa nje, ukitoka tu unaona bango pale, lengo lake maana yake ni kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu wanaohitaji damu mahospitalini katika mkoa wetu na nje ya mkoa wetu. Na hakuna sadaka kubwa kama hiyo. Nani na nani yuko tayari kwenda kuchangia damu? Mkono juu. Kimya. Nani na nani yuko tayari kwenda kuchangia damu pale? Mkono juu. Subhanallah alazim. Yawezekana wengi hapa ni maana watoto hawaruhusiwi, lakini watu wazima kuanzia 18 na kuendelea wanaofikisha miaka 50 ni sunna kuchangia damu pale. Maanake unaenda kuokoa maisha ya wenzako. Huyu ni mtu wa pili ambaye kwamba anaitwa rabihun, mwenye kutaka faida. Akikuta wenzake wanamswalia Mtume naye anakaa. Akikuta watu wanatoa sadaka kujenga vituo vya afya naye anatoa. Akikuta watu wanachangia damu naye anatoa damu yake kwa ajili ya lillah. Tumuombe Mwenyezi Mungu nasi atujalie kuwa ni katika watu kama hao, watu wenye kutaka manufaa usiku na mchana, watu wenye kutaka faida kila njia waendayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu wa tatu anaitwa khasirun, mtu aliyopata hasara. Ni mtu gani huyu? Huyu ni Muislamu, hata anaposikia hayya ala sala, hayya ala alfalah, yeye msikiti anaona kama kituo cha polisi vile, haingii msikitini. Wakati mwingine ni kaka yako, wakati mwingine baba yako, dada yako, mama yako, unamwangalia tu ndugu yako anaenda kuangamia, usimwachilie, mshike mkono, mwambie twende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu watatu. Hivyo kila mmoja ajiangalie yeye yuko wapi, ni salimun, ni rabihun am ni khasirun. Mwenyezi Mungu atuepushe kuwa ni katika watu wenye kupata hasara. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu katika imani, tukielekea katika dua ya kuwaombea viongozi wetu mbalimbali waliotangulia, waliomo makabrini na waliokuwa hai leo, ambao tunaongozwa na jemedari Ad-Doktor Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Sheikh Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali wa Mbwana, Akiwa na wasaidizi wake, baraza la ulama, halmashauri wakiongozwa na Shekhe Mataka, mashekhe wetu wa mikoa, katika mkoa wetu tukiongozwa na Alhaji Shekhe Hasani Kabeke, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti, mpaka walimu wa madrasa. Lazima katika dua yetu hii ya leo wote hao Mwenyezi Mungu awawekee ulinzi, waliotangulia Mwenyezi Mungu aweke peponi. Lakini Mtume anasema as-sadaqatun dafi'atun lilbala, swadaka ndo huwa kinga kubwa ya mabala. Yaani ukiwa wewe una matatizo mbalimbali, una shida mbalimbali, mazonge yamejaa kila kona, basi suluhisho lako toa sana sadaka. Kwa kutoa sana sadaka, ile sadaka inakuwa ndo kinga ya kukinga na mabalaa mbalimbali. Na hasa ulimwengu wa leo, khatibu kasema wanga wamekuwa wengi sana. Wanga mwache kuwanga. Siku moja nakumbuka nimezungumza hivi hivi, sasa wakajidanganya, maana yake huko wenyewe wanasikia, na wengine bahati mbaya huwa wanakaa maeneo ya karibu karibu, lakini msikitini hawaji kuswali wanga, sio? Msikitini wanaingia waumini tu. Yaani ukute muumini tena mwanga ana hasara kubwa mbele yao. Katika waumini hakuna wanga, ni waumini safi Waislamu. Siku moja nimeongea namna hii msikiti mmoja hivi, kumbe jamaa wananisikia huko nje bwana. Sasa namaliza pale, kachukua usafiri wangu nikafika nyumbani, nikakuta familia wanatetemeka namna hii. Nikawauliza, jamani kuna nini? Kawaida yangu huwa nikifika nyumbani nikishagonga tu mlango, basi familia yote usimama kuja kunisalimia, kunibusu, nami nikiwabusu. Ndio maisha yangu na familia yangu. Sikio nikakuta wamerundikana sehemu moja wanatetemeka namna hii. Kuna nini? Nilipofika, kabla hawakunijibu majibu nikayapata mwenyewe. Juu ya bati langu, nyumba yangu mpya, alafu bati refu, nasikia jamaa wanapiga randa juu ya bati langu. Jamaa wanapiga randa. Nikamwambia hiki ndicho kinachowaogopesha. Wasema baba, kaambia huu mchezo wa kitoto, huu ni mti mkavu usiochimbwa nini. Naomba mkae dakika 5 alafu mniambie wamo hawamo. Na huko uliko kama unanisikia, waache tabia zao za kishenzi hizo. Basi nikaingia shekhe chumbani kwangu. Dakika 5 shekhe, nikatoka, kila mmoja na huyu anawasha TV, huyu ana kila mmoja kashafurahi. Bado mnasikia? Naambia hatusikia. Basi hapa ni kwa shekhe, waambieni waache mchezo. Maana ndani ya dakika 5 kilichowakuta huko wanajua wenyewe. Sasa yote haya tukianza kuulizana hapa, juzi wakati nikiongea Masjidil Mu'min Kabohoro walikuwa na mihadhara kuiendea siku ya kesho ambao wana maulidi yao ya msikiti Muumini Kabohoro, na pia sisi kama Waislamu wenye wasa tuhudhurie pale Muumini Kabohoro, sio? Leo usiku itakuwa ni Nyegezi kwa Sheikh Fataki baada ya Isha, kesho ni Kabuhoro. Sasa wakati nazungumza mawaidha yale, nikamwambia wengine humu ni wezi wa viatu. Yaani sijamaliza mawaidha yangu, waumini watatu wana shekhe, nimeibiwa vya kwangu mimi, vya kwangu hawa. Iko siku tukiwaamlia msikitini hapa hawatolala majumbani kwao. Hakuna kitu kibaya kama dua Waislamu. Dua iogope sana. Muislamu akikwambia naenda kumkabidhi Mungu jambo langu, ogopa sana. Yote mazonge yote na yote, hakuna balaa lake na silaha yake ni dua. Mtume akasema adduau silahul mu'min, dua ndo kinga kubwa, ndo bunduki kubwa zaidi kushinda vitu vyote. Leo hii ukiguswa na jambo unakimbia kwa nani? Si unakuja kwa Sheikh Yasini hapa. Alafu Sheikh Yasini huyo huyo baada ya swala akikwambia kaa sikiliza, unajifanya wewe memba kibri huyo. Baadaye kikuta Sheikh Yasini, nisaidie tu ndugu yangu. Wewe una kibri, itakusaidiaje? Kwa hivyo dua ndo jambo zito linaloondoa mabalaa mbalimbali. Namaliza kuzungumza pale msikitini, muumini mmoja akanifuata akaniambia, Shehe, hapo ndo hasa umegusa shehe wangu. Hatulali shehe, tunapigiwa mabati usiku kucha. Huku Igombe ampigiwa mabati? Huku kuna amani eh? Wazee huku wampigiwa mabati? Sasa dawa yake ipo. Kwa kwanza leo tunaomba dua hii maalum. Yawezekana dua hii hujawahi kuisikia katika maisha yako. Sasa kabla ya kuingia katika dua, na Mwenyekiti wetu na mratibu wetu ameshawaelezeni kituo chetu cha afya ambacho tulikuwa tunatembea maeneo mbalimbali kuwaomba sadaka zenu. Kila Muislamu ana uhuru wa kwenda kuangalia sadaka yake pale imefanya nini. Je, inaonekana haionekani? Jengo limeshakamilika na sasa tunajikita kwenda kujenga maabara na kichomea taka. Tutarudi tena kwa ari mpya na spidi kali zaidi. Tunaomba ushirikiano wenu Waislamu. Mko tayari kuungana nasi Waislamu? Mko tayari kuungana nasi? Inshallah. Kabla ya dua, naomba kwa yoyote aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu sasa jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu na kutoa sadaka yako, iwe ni sababu ya kukubaliwa dua yetu, iwe ni kinga kwa matatizo mbalimbali na majanga mbalimbali. Tukimaliza dua hiyo, tujielekeze wote pale uwanjani, kina baba na kina mama, nani na nani, nipate 15,000 tu za awali, na hawa tutawapa dua yao maalum ambao kwamba mbali na ile dua ya jumuiya, watu watano tu kwanza wa kutupa shilingi 10,000 10,000. Nani wa kwanza kutupa 10,000 inshallah kwa ajili ya la ilaha illallah? Ya kwanza nani? 10,000 tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unapotoa ndugu yangu katika imani, hupotezi hata shilingi moja. Mtume anasema unfiq anfiq tunfaq, toa na wewe utatolewa. Yani wewe ukitoa kila siku asubuhi jua linapowaka pale, ukaa kuliani malaika na kushotoni malaika. Malaika wa kushotoni anasema, ewe Mwenyezi Mungu mpe huyu anayetoa badali, na yule wa kushotoni anasema, ewe Mwenyezi Mungu mpe mwenye kuzuia hali ya kuwa nacho, mpe upotevu hata hichi kidogo alichonacho kikiondoke chote kabisa. Wa duaul malaika mustajabun, dua inayosomwa na malaika hairudi nyuma hata kidogo. Sasa wa kwanza kidume huyu hapa, Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kila la khairi. Na kama bado hujajaliwa kuwa na mke, Mwenyezi Mungu akupe mke mwema. Na kama unaye basi Mwenyezi Mungu akujalie mke huyo awe ni miongoni mwa wanawake mahur laini ndani ya pepo ya Firdaus. Semeni amin Waislamu. Hamtaki jana apate hur laini huyu? Yaani peponi kule kuna 70. Halafu yule wake anakuwa ni bora zaidi kushinda wale 70 wa peponi. Mwenyezi Mungu amjalie kila la khairi. Wa kwanza nani? Wa pili? Wa pili nani? 10,000. Hata kina mama kule tunakurubisha inshallah sadaka zenu. Wa pili nani ambaye anasema mimi kwa ajili ya la ilaha illallah nami nachangia shilingi 10,000 tu? Shima alaikum. Tumpe alam nasharaha moja kijana, Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki. Kesho akiingia ziwani basi atakachokuja nacho kila moja staajabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Mwenyezi Mungu mfungulie mja wako milango ya khairi. Ikiwa na ugonjwa Mwenyezi Mungu mtolee magonjwa. Ikiwa na hasadi, chuki, muepushe na husuda zote. Mbarikie kazi zake zote ziweze kufanikiwa. Nani wa pili inshallah? Muislamu wa pili nani? Lete 10,000 yako hapa. Naomba mwenye 5,000, mwenye 2,000, mwenye 1,000, mwenye 500, kila mmoja asimame. Hata kama huna, njoo hapa angalau upate mkono wa shekhe tu, alafu ukae tuombe dua kwa pamoja inshallah. Shima alaikum. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Hata kama una wewe njoo tu hapa. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Lete bana. Allah anajua ulichokuwa nacho. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Waislamu leteni sadaka zenu. Kina mama pia leteni sadaka zenu. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Jazakallahu khair. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Jazakallahu khair. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammadi wa alihi. Kina mama sadaka zenu tunahitaji huko. Naam, wakati sadaka zikiendelea kuja, sasa kila moja ahudhurishe moyo wake vizuri. Atege antena yake ikae vizuri. Ni muda wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, takuomba kupitia dua hii, Mashekhe wetu waliotangulia katika kulitumikia baraza, wajalie sehemu iliyokuwa nzuri katika maisha ya peponi, waweke mahali pema. Ikiwa waliteleza katika shughuli zao, ya Rabbi tukuomba wasamehe, na ikiwa walifanya vizuri wazidishie wema ndani ya makaburi yao. Lakini pia ya Allah, twanyanyua mikono yetu kuwaombea viongozi wetu waliomo katika zama hizi wanaoiongoza Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya msikiti. Ya Allah, takuomba mbarikie Mheshimiwa Mufti, mkinge na yote yaliyokuwa mabaya, mkurubishie yote yaliyokuwa mazuri, muepushe na hasadi mbalimbali, shari za kila aina mbalimbali, za majini na binadamu, za ardhini na mbinguni, yeye pamoja na wasaidizi wake. Lakini pia mashehe wetu wa mkoa wa mikoa yote, na sisi katika mkoa wetu wa Mwanza tunaye shekhe wetu Sheikh Hassan Musa Kabeke. Ya Rabbi, twakuomba mjalie hekima na busara kwa namna anavyotuongoza na kutuweka kuwa wamoja, mjalie kama maisha yaliyokuwa mazuri, mkinge na yote yaliyokuwa mabaya. Ikiwa wako watu wanaompiga madongo ya husuda, ujubi na kila aina ya ubaya, ya Rabbi wewe ndio kumhifadhi na kumkinga na yote yaliyokuwa mabaya. Pia viongozi wote wanaomzunguka katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wetu wa Mwanza, pia na katika wilaya yetu, shekhe wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, katibu na wasaidizi wao wote, ya Rabbi twakuomba wahifadhi na yote yaliyokuwa mabaya, wajalie mambo yao, wajalie hima zao wazielekeze katika dini. Ya Rabbi, twakuomba viongozi wetu wa kata, wa misikiti, Waislamu wote kwa ujumla, kupitia siku ya leo ambayo ni siku tukufu, wale wote waliotoa sadaka zao, hata wale ambao kwamba hawakutoa sadaka zao, ya Rabbi twakuomba wakunjulie milango yao ya kheri, waepushe na yote yaliyokuwa mabaya. Ya Rabbi twakuomba, tunaingia kusoma Suratul Ikhlas mara tatu kwa lengo ya kwamba thawabu za kisomo hichi ziwaendee wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, kuanzia viongozi wetu na ndugu zetu, jamaa zetu na familia zetu, lakini pia iwe ni kinga kwa viongozi wetu ambao kwamba walioko hai katika ulimwengu wa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Ha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه سلم. اللهم صل على محمد يا رب صل وسلم. اللهم صل على محمد وسلم تسليما كثيرا كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم آمين. Hudhurisha moyo wako sasa, tunaingia katika dua ya mwisho kabisa, dua ambayo kwamba yawezekana hujawahi kuisikia, husomwa na mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua ambayo imesomwa na walii mkubwa kabisa ulimwenguni, Sheikh Abubakar Ibn Salim. Allahumma amin, Allahumma amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ya azima sultan, ya qadim al-ihsan, ya daima an-ni'am, ya kathira al-judi, Ya wasi'al atai, ya khafiya lutfi, ya jamila sun'i, ya halima la ya'jal, salli ya rabbi ala sayidina Muhammad warda ani sahabati ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Allahumma ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulla kasir wa ya mughniya kulla faqir wa ya muqawiya kulla dha'if wa ya ma'amana kulla makhif, yassir alaina kulla asir fataysiru al-asiri alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayani wat-tafsir, hajatuna ilayka shay'un kathir, hajatuna ilayka shay'un kathir, hajatuna ilayka shay'un kathir, wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najjina mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad uhrisna bi'aynika allati la tanam waknufna bikanafika alladhi la yuram warhamna biqudratika alayna fala nahliku wa anta thiqatuna ya ghiyath almustaghithin wa ya daraka alhalikin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ddin wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jasadi wa si'atan fil rizqi wa taubatan qabla almauti wa shahadatan 'inda almauti wa 'afwan 'inda alhisabi wa amanan min al'adhabi wa nasiban min aljanna warzuqna an-nadhara ila wajhika alkarim. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farrij 'ala almuslimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama bifadlik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, baada ya dua hii sasa ni wajibu wa kila Muislamu na yeyote anayetusikia huko nje kuingia katika viwanja hivi sasa kuungana na ndugu zetu ambao kwamba wako hapa nje wa kutoka Bugando kwa ajili ya kuchangia damu, tuweze kuwasaidia jamaa zetu, ndugu zetu wenye mahitaji kama hayo. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.